Nianze na swala la kilimo. Ukiangalia kwenye hotuba ya Mheshimiwa Waziri ukurasa wa 7, kuna mahala anaonyesha kwamba mfumuko wa bei uko chini ya numerali asilimia 5. Sasa mfumuko huu wa bei, wote tunajua kwamba kinachosababisha mfumuko wa bei uwe katika hali hiyo katika nchi yetu ni upatikanaji wa uhakika wa chakula kwa maana ya mahindi na mchele. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, kama kweli tunataka wananchi wa nchi hii pamoja na mfumuko wa bei hii kuwa chini namna hii waishi maisha yenye furaha, basi tuwasaidie wakulima hawa. Wakulima hawa wanaishi maisha ya dhiki sana. Mahindi yao hayana soko, pamoja na kwamba mahindi haya ndio yamewezesha nchi hii sasa mfumuko wa bei kuwa chini, lakini hali ya mbolea ni mbaya sana, hali ya pembejeo ni mbaya sana. Nimeangalia mahala pengine nimeona Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye mpango anaeleza kwamba kutakuwa na uunganishaji wa matrekta ya kutosha, lakini ukifanya utafiti mdogo tu, makampuni yote ya matrekta yaliyoko Tanzania unayoyafahamu, hakuna kampuni inayouza trekta zaidi ya 200 kwa mwaka mzima. Na leo hii pale Kibaha kuna yale matrekta mekundu yale, wanalalamika kwamba hawajui watayauzaje jinsi yalivyo mengi. Hebu tujaribu kuona tunalinganishaje mahitaji ya wakulima ya matrekta na uwezeshaji kutoka kwenye taasisi za kibenki. Lakini mikopo yetu mingi sio mikopo rafiki kwa wakulima. Mabenki mengi yamekuwa na riba ya juu sana, lakini ukienda kwenye mabenki anasema sisi kama benki hatuna riba ya juu, riba hii imewekwa na serikali. Sasa serikali mnataka nini? Mnataka wakulima waneemeke? Mnataka kupata hela nyingi kutoka kwenye riba? Hili ni jambo ambalo mnataka mliangalie. Kama mkulima hawezi kukopa benki na kulipa mkopo huo, manake haya matrekta hayawezi kununulika. Mheshimiwa Mwenyekiti, niombe sana wakulima wa mahindi wapate uangalizi maalum, ufanye utaratibu maalum wa masoko. Ni kweli tunahitaji mahindi kwa chakula katika nchi, lakini vile vile tunahitaji wakulima hawa waneemeke. Mheshimiwa Mwenyekiti, swala jingine ni swala la, nafahamu kabisa sisi kama nchi tunahitaji sana fedha ya kigeni. Katika mikoa ya nyanda za juu kusini sasa hivi liko zao la parachichi. Zao hili limekosa wataalamu. Niombe sana serikali muangalie namna gani sasa mtazidisha wataalamu kwenye hili zao, kwa sababu hili zao ndio linaleta fedha za kigeni sasa. Matokeo yake ni kwamba kila mteja anayekuja anakuja na standardi zake, anakwenda kwa mkulima. Mwingine anasema ananunua parachichi kubwa, mwingine anasema ananunua parachichi ndogo, mwingine anasema. Kwa hiyo kila mtu sasa amekuwa yani anaamua anachokitaka. Lakini sio hiyo tu, hatuna nyumba maalum za kuhifadhia maparachichi kwa maana ya pack house, lakini vile vile kuna tatizo la vifungashio vya mazao kama parachichi. Vifungashio vinakuwa imported, lakini vina kodi kubwa na kadhalika. Kama kweli parachichi linaleta fedha ya kigeni, basi naomba sana msaidie kama serikali kuona kwamba zao hili sasa linapata mustakabali mzuri, ili kusudi wakulima wengi waneemeke, lakini vile vile hata nchi iweze kupata fedha za kigeni.